Ubuyu ni tiba kubwa sana, na leo tutazungumzia tiba 10 kutokana na ubuyu. Najua wengi wanatumia ubuyu lakini hawajui umuhimu wake. Kwanza kabisa, ubuyu huwa una unga wake ule una vitamini C ambayo huwa inapatikana kwenye machungwa, na ubuyu pia una kiwango kingi cha madini ya calcium mara mbili ya maziwa ya ng'ombe. Pia madini mengine yapatikanayo kwenye ubuyu ni pamoja na madini chuma, magnesium na potassium. Sasa tiba ambazo tunaweza tukazipata kutokana na huu ubuyu ni kama zifuatazo. Kwanza, husaidia kujenga neva za fahamu mwilini. Kwa hiyo kama una tatizo au una upungufu wa zile mishipa ya neva za ufahamu, hasa wale wanaopata ganzi mara nyingi wanashauriwa kutumia ubuyu. Ubuyu pia huwa unaaminika kwa kuongeza kinga ya mwili. Kwa nini unaongeza kinga ya mwili ubuyu? Ni kwa sababu ubuyu una kiwango kikubwa sana cha vitamini C. Kwa hiyo unakuta inaweza ikaongeza kinga ya mwili kwa kiwango kikubwa kabisa. Lakini husaidia kuzuia tatizo la kuharisha na hata kutapika. Najua watu wengi sana wanakabiliwa na tatizo la kuharisha na wengine pia wanakabiliwa na tatizo la kutapika. Sasa ili kuepukana na matatizo kama hayo, mtu anashauriwa kula ubuyu au kunywa juisi ya ubuyu. Ona pia ina magnesium kama nilivyotaja hapo juu. Hasa magnesium katika ubuyu huwa yanasaidia katika kuimarisha na kuijenga mifupa ya mwili wa binadamu. Kwa wale wenye matatizo legevu ambao mifupa yao imelegea na haina nguvu stahiki, basi wanashauriwa kutumia juisi ya ubuyu, na juisi ya ubuyu itasaidia kujenga mifupa imara katika miili yao. Lakini pia husaidia wenye presha ya kushuka na wenye matatizo ya figo. Unachotakiwa ukifanya ni kunywa juisi ya ubuyu. Kwa hiyo kama una tatizo la presha au una tatizo la figo, figo zikifeli, kwa hiyo tunamaanisha kwamba mtu anakuwa anajaa maji, kwa sababu figo linasaidia kuchuja uchafu mwilini, kwa hiyo mwili unakuwa unajaa maji. Kwa hiyo kama una tatizo hilo la figo, unashauriwa kutumia hiyo hapo juisi ya ubuyu. Lakini pia ubuyu huwa unasaidia katika kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo wale wenye sumu mwilini au wanajihisi mwili unakosa nguvu za kufanya mambo mbalimbali kwa sababu ya kujihisi sumu, wanashauriwa kutumia ubuyu. Kwa nini? Kwa sababu ubuyu una vitamini B3 na B2 ambayo ni muhimu sana katika kuondoa sumu mwilini. Kwa matatizo hayo, kumbuka kusubscribe channel hii ili. Faida ya 8 ya ubuyu ni kwamba huwa inasaidia kuongeza hamu ya kula. So kama unasumbuliwa na tatizo la eating appetite kuwa chini, tumia ubuyu, hamu ya kula itarudi na utakula chakula vizuri kabisa kwa ukawaida. Na tatizo la 9 ambalo linatibika na ubuyu ni kwamba huzalisha seli nyeupe za damu. Kutokana na kwamba ina madini chuma ya kutosha, kwa hiyo huwa inazalisha seli nyeupe zinazosaidia kupambana dhidi ya magonjwa mbalimbali mwilini au CD4. Na tatizo la 10 ni kwamba huwa inatibu matatizo ya macho. Ina vitamini A ya kutosha. Kwa wale wenye upofu giza wanaoona kwa shida, wanashauriwa kutumia ubuyu au juisi ya ubuyu original kabisa. Na tatizo la 11 ni kwamba huwa inasaidia kupunguza uzito. So kama una heavy weight, unashauriwa kupunguza uzito kwa kutumia juisi ya ubuyu original kabisa. Na hizo ni faida za ubuyu 11. Kumbuka kwamba ubuyu ni bei rahisi kuliko ukiugua sasa utibu yale magonjwa. So unaweza ukashare video hii na wengine wapate kujua faida za ubuyu kama.